Kazi na maonyesho ya Kristo huamua dutu yake. Yeye anaweza kukamilisha kwa moyo wa kweli kile alichoaminiwa kufanya. Anaweza kumwabudu Mungu mbinguni kwa moyo wa kweli, na kwa moyo wa kweli atafute mapenzi ya Mungu Baba. Yote haya yanaamuliwa na dutu yake. Na vile vile ufunuo wake wa asili pia unaamuliwa na dutu yake. Sababu ya ufunuo wake wa asili kuitwa hivyo ni kwa sababu ya maonyesho yake, siyo maigizo au matokeo ya elimu na mwanadamu au matokeo ya miaka mingi ya kukuzwa na mwanadamu. Hakujifunza au kujivika nayo yeye mwenyewe, badala yake ni asili ndani yake. Mwanadamu anaweza kukataa kazi yake, maonyesho yake, ubinadamu wake na maisha yote ya ubinadamu wake wa kawaida, lakini hakuna hata mmoja anayeweza kukana kwamba yeye humwabudu Mungu mbinguni kwa moyo wa kweli. Hakuna anayeweza kukana kwamba amekuja kutimiza mapenzi ya Baba wa mbinguni, na hakuna anayeweza kukana uaminifu alionao anapomtafuta Mungu Baba. Ingawa mfano wake si wa kupendeza hisia, ingawa hotuba yake haujajawa na hewa ya ajabu, na kazi yake siyo ya kutikisa ulimwengu au mbingu vile mwanadamu anavyofikiria, yeye hakika ni Kristo anayetimiza mapenzi ya Baba wa mbinguni kwa moyo wa kweli, anayenyenyekea kikamilifu kwa Baba wa mbinguni na ni mtiifu mpaka wakati kifo. Hii ni kwa sababu dutu yake ni dutu ya Kristo. Ukweli huu ni mgumu kwa mwanadamu kuamini, lakini kwa kweli upo. Wakati huduma ya Kristo imetimia kikamilifu, mwanadamu ataweza kuona kutokana na kazi zake kwamba tabia yake na nafsi yake yanawakilisha tabia na nafsi ya Mungu huko mbinguni. Wakati huo, ujumla wa kazi zake zote utaweza kuthibitisha kwamba yeye kweli ni neno linalogeuka mwili na si sawa na ule wa mwili na damu ya mwanadamu. Kila hatua ya kazi ya Kristo duniani ina umuhimu wakilishi wake, lakini mwanadamu anayepitia kazi halisi ya kila hatua hawezi kufahamu umuhimu wa kazi yake. Hii hasa ni vile katika hatua kadhaa za kazi zilizofanywa na Mungu mwenye mwili mara ya pili. Wengi wa wale ambao wamesikia tu au kuona maneno ya Kristo tu, lakini bado hawajawahi kumwona, hawana fikira ya kazi yake. Wale ambao wamemuona Kristo na kusikia maneno yake na vile vile kupitia kazi yake, huona ugumu kuikubali kazi yake. Je, hii si kwa sababu ya kwamba kuonekana na ubinadamu wa kawaida kwa Kristo hakulingani na matarajio ya binadamu? Wale wanaokubali kazi yake baada ya Kristo kwenda hawatakuwa na matatizo kama hayo, kwa kuwa wao wanaikubali kazi yake na wala hawapati kukutana na ubinadamu wa kawaida wa Kristo. Mwanadamu hawezi kuacha fikira zake kuhusu Mungu na badala yake humchunguza kwa mkazo. Hii ni kutokana na ukweli kwamba mwanadamu analenga tu juu ya kuonekana kwake na anashindwa kutambua dutu yake kwa kuzingatia kazi yake na maneno yake. Iwapo mwanadamu ataufumbia macho kuonekana kwa Kristo au kuepuka kujadili ubinadamu wa Kristo na aongee tu juu ya uungu wake, Ambao kazi yake na maneno hayawezi kufikiwa na mwanadamu yeyote, basi fikira ya binadamu itapungua kwa nusu, hata kwa kiasi kwamba matatizo yote ya mwanadamu yatatatuliwa.